Ifahamu mifumo inayotumia Yesu na kuwatapeli wafuasi wake mamilioni ya fedha. Jina langu naitwa Volda bin Baijuka. Bwana William Neil alifahamika kama daktari wa pesa, yani money doctor, mtu mwenye pesa ambaye alitangaza huduma zake kwenye redio ya Kikristo iliyotangaza kote nchini Marekani kutokana na kile kilichoitwa ukanda wa Biblia, yani Bible Belt, eneo lote la North Texas. Matangazo yake ya biashara mara kwa mara yalikamilishwa kwa usemi uliokuwa ni maarufu sana: tukutane kanisani Jumapili. Dr. Neil Gallagher ni Marekani halisi kabisa, mwenye haiba katika mambo ambayo anayapenda. Maneno hayo alisema msimulizi katika video kampuni ya Gallagher iliyotumwa kwenye mtandao wa YouTube, mwenye ari ya kuwasaidia watu kustaafu salama, mapema na wenye furaha kabisa, alisema msimulizi huyo. Video hiyo iliyokuwa na dakika 3 iliendelea kusifia faida za kuwa mfuasi wa Bwana Gallagher, ikielezea kuwa ni mtu mwenye mtindo wa maono, kwa madai kuwa ameweza kuwaelekeza zaidi watu 1000 kujitegemea kifedha kupitia kampuni yake inayoitwa Gallagher Financial Group, huku pia akichapisha kitabu kinachoitwa Yesu Kristo, Bwana wa Pesa, Jesus Christ, Money Master. Hata hivyo, kwa hali halisi, Bwana Gallagher hakuwa na lolote la maana, bali alikuwa ni tapeli aliyeiba dola milioni 32 katika mpango ulioitwa Ponzi, ambao zaidi aliwalenga waathiriwa wastaafu wenye umri kati ya miaka 61 na 91. Katika mfumo wa Ponzi, wawekezaji wa mwanzo walipata faida kwa kuchukua pesa kutoka kwa wawekezaji waliowekeza baadaye, ambao mara kwa mara waliahidiwa kupata faida na uwezekano wa kupata hasara kidogo tu. Mifumo hii hutegemea kuendelea kujiunga kwa watu wapya wanaotoa pesa kwa wale ambao tayari wamewekeza ili uweze kuendelea. Sasa wakati jambo hilo liliposhindikana, mfumo huo ndipo ulipoporomoka. Kulingana na nyaraka za mahakama, Gallagher alikuwa akitapeli watu kupitia mfumo wa Ponzi tangu mwaka 2013. Kampuni zake mbili ziliamrishwa na mashirika ya usalama pamoja na tume ya ubadilishaji wa pesa kufungwa mwezi Machi mwaka 2019. Mwezi uliopita Gallagher alipewa hukumu 3 za maisha gerezani ambazo zilitolewa na jaji wa Texas. Hukumu hizo zimefuatia hukumu ya kifungo cha miaka 25 jela ambayo alikuwa tayari amehukumiwa katika jimbo la Dallas Machi 2020. Gallagher aliwaahidi waathiriwa wake faida ya kati ya asilimia 5 hadi 8 ya pesa ambazo waliwekeza kwa kila mwaka. Badala yake hawakupokea chochote kile. Huku Gallagher akitumia fedha nyingi sana kwa matumizi yake na gharama za matumizi ya kampuni yake na kuwalipa wale ambao waliwekeza awali. Alificha wizi huu na alitoa pia taarifa feki za akaunti ambazo zilionyesha kuwa ana pesa kwenye akaunti hiyo, jambo ambalo halikuwa ni rahisi kabisa. Badala yake, waathiriwa karibu 200 wa wizi wa Gallagher walionyesha wizi uliokuwa wa aina tofauti kabisa, wizi uliowalenga wakongwe, uhalifu ambao shirika la ujasusi la Marekani FBI linaamini unaongezeka, ukigharimu mabilioni ya dola kila mwaka. Miongoni mwa watu ambao Gallagher aliwaonea zaidi katika wizi wake walikuwa ni wanawake wenye umri wa miaka 70 wanaougua magonjwa ya saratani inayoathiri mfumo wa seli nyeupe, ambao waliwekeza zaidi ya dola nusu milioni kwenye mashine za kusindika mchanga za kibiashara pamoja na polisi wastaafu wa maeneo mbalimbali. Waathiriwa wengi wakalazimishwa kuuza nyumba zao, kuchukua mikopo kutoka kwa watoto wao au kurejea makazini baada ya kustaafu kutokana na wizi wa Bwana Gallagher. Ilikuwa ni kisa kibaya zaidi cha wizi cha mwanamke mkongwe ambacho hajawahi kushuhudia maishani mwake.
Lori Vanel ambaye ni mkuu wa polisi wa kaunti ya Tarrant alinukuliwa na BBC akisema, hawa ni watu binafsi ambao walifanya kazi maisha yao yote ili kuweka akiba ya pesa zao. Lilikuwa ni jambo la kibinafsi hili, lakini wameumizwa. Haikuwa tu kukosa pesa, ila ilikuwa ni usaliti. Kuwapata waathiriwa hawa, Gallagher alitangaza huduma za kampuni yake katika makanisa na kupitia redio ya Kikristo ambayo ilikuwa ni mwavuli uliojumuisha maelfu ya vituo vya redio kote nchini vilivyotangaza vipindi vya Kikristo, kuanzia mahubiri na mazungumzo hadi muziki na taarifa za habari. Gallagher aligundua kuwa amejenga imani kwa waathiriwa wake na kwamba hawawezi kugundua mengi katika maelezo ambayo anayatoa kuhusu kile kilichokuwa kinaendelea hapo baadaye. Wizi huu wa aina hii umekuwa ukifanyika nchini Marekani sana tu. Mwendesha mashtaka Elick aliiambia BBC kwamba anakumbuka tukio moja ambapo alimshitaki mwanaume mmoja ambaye alikuwa ni mfuasi wa makanisa 6. Baada ya kuaminiwa na wafuasi, mwanaume huyo aliiba vitambulisho vya watu 25 tofauti huko makanisani, akanunua nyumba kwa majina yao, alafu akaanza kupokea pesa za kodi za nyumba kutoka kwa wapangaji. Katika mfano mwingine, mwanaume mmoja mkazi wa California alikamatwa mwaka 2017 kwa kuwaibia wahamiaji 200 kutoka Armenia kiasi cha dola milioni 19 kwa kuwaahidi kuwekeza pesa zao katika hisa za kiteknolojia zenye faida kubwa sana. Maafisa wanasema kwamba wakongwe huwa ndio kundi ambalo linalengwa zaidi na kuathiriwa na utapeli wa aina hii. Kulingana na FBI, mamilioni ya wazee Marekani huathiriwa na utapeli kila mwaka na hupoteza kwa ujumla zaidi ya dola bilioni 3 kila mwaka. Jeffrey Kramer, mwendesha mashitaka wa zamani wa serikali ya kijimbo, alisema kuwa wakongwe mara nyingi hulengwa sana na matapeli ambao huamini kuwa wameweka kiasi kikubwa sana cha akiba. Jeffrey Kramer aliendelea kuiambia BBC kuwa kwa sehemu moja wana pesa zaidi kwa sababu wamekuwa wakifanya kazi kwa muda mrefu sana. Mtu mwenye miaka 60 na ushee au 70 na ushee huenda amewekeza katika maeneo mengi sana na nyumba ambayo ina thamani mara 5 ya fedha ambazo alizoinunua. Bi Vanel alinukuliwa na BBC akisema, lakini aina hizi za utapeli haziwezi kuisha. Mashambulizi ya pamoja ya matapeli na wengi wao kutoka nje ya nchi yamekuwa yakiiba fedha za wastaafu wa Marekani, tena kwa kiwango cha mamilioni kila siku. Bi Vanel akaendelea kusema, kama wewe ni Mkristo na mtu fulani anaongea na wewe kupitia njia za Ukristo, unapaswa kuwa ni mwenye shaka sana. Vile vile pia usiache kumshuku mtu yoyote kama wewe ni Myahudi au Muislamu. Kama mtu akiongea na wewe kwa misingi ya kidini, unapaswa kuwa ni mwenye mashaka sana. Lakini utapeli bado unaendelea. Chanzo cha makala hii ni BBC na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Hadi wakati mwingine, asante.